Watu wengi hapa duniani tumejikuta tuko serious na maisha ya ex zetu kuliko maisha yetu wenyewe. Hili jambo ukiona linaanza kukupeni, kukufata, kukutengeneza moyo wako, akili zako, fahamu zako, kila kitu chako chote, you are just watching the life of your ex. Yaani wewe maisha yako yote umehamisha kwako, unalia kila siku, unateseka kila siku, ili mradi tu kufuatia ex. Hivi leo katoka na nani? Hivi ananikumbuka, katuma message, nifanyeje nimtege, nifanyeje nimbembeleze? Ndugu yangu, hautofika kokote. Utaugua magonjwa ya moyo, utaugua stresi, mwisho wa mwisho utakosa watu sahihi, mwisho wa mwisho utakufa. Acha kumfuatilia ex wako na kupoteza akili yako kwa ajili ya ex wako. Zingatia haya mambo saba ukapone maumivu haraka sana iwezekanavyo. Cha kwanza, msitishie mawasiliano haraka sana. Yaani hilo sio ombi, ni lazima, kwa sababu unapozidi kumtafuta unazidi kuumia. Unapomsitishia mawasiliano na wewe unapata muda wa kula bata, kuenjoy, kufurahia maisha. Cha pili, kubali kuwa wewe peke yako si anayeumia, na yeye unapojitoa ataumia. Kwa usije ukahisi maumivu ya kwako peke yako, dunia nzima wote wameumizwa. Kwa hiyo usije ukajiona ni kama wewe tu unaumia peke yako. Hapana, ukijitoa kibano ni cha kwake. Cha tatu, amini kilichotokea. Watu wengi wanapoachwa, wanapokatiwa mawasiliano, wanapoumizwa, wanapotengwa, wanahisi oh, sikubali. Kubali. Kukubali kwako ndo tiketi ya kupata unachokihitaji. Kukataa kwako ndo kuzidi kujiumia, kwa sababu iko hivi kwamba anayepambana kujiokoa atajiangamiza, lakini anayepambana kujiangamiza atajiokoa. Kitu cha nne, jipende zaidi kwenye chakula, kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye upendo. Ndugu yangu, usipojipenda unaenda kuumia mwenyewe. Cha tano, samehe, sahau, achilia kabisa. Kuna nguvu katika msamaha. Unaposamehe sio kusema umekubali kupoteza. Unaposamehe unakipa muda kile kitu kianze kutafakari wema wako, unakipa kile kitu muda wa kuanza kujua thamani yako. Sita, chumbia mwingine ukishapona maumivu. Yaani hii itakupa credibility ya kuona kwamba sasa kuna maisha baada ya tukio, kuna life after death. Lakini saba, tafuta msaada wa kitaalamu. Ukiona mambo yote yamegoma, umejaribu kila kitu, usiache kututafuta, tutakusaidia. Utapona, utamrudisha huyo unayemhitaji na atakubembeleza mwenyewe. Kuna kitabu kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako na Kupona Maumivu Haraka.